Salamu alaikum mzee Bakari, kwako kwema? Kwangu kwema, nashukuru alhamdulillah. Sitaki mambo ya udaku, manake unajua afya yangu si nzuri. Nafahamu binti chifu alipachikwa mimba na mtu asojulikana, lakini sitaki udaku. Nafahamu vile vile mumewe Khadija amekuwa bwege, lakini sitaki udaku. Ila leo nakuja na maswala ya afya. Basi hivi leo daktari kanipigia simu kaniambia afya yangu inazoroteka, akanifungia nisile biriani, akanifungia nisile pilau, tende nisile, alua nisile, hata sharbati nisinywe. Sasa yeye daktari yataka mimi nile njegere zilizochemshwa kwa pilipili boga, mara ninywe maji ya mdalasini mara tatu kwa siku, kisha nile funguru, tikiti maji na balungi la kijani. Sitoweza ndugu yangu, sitoweza kabisa. Nikaketi nikajiuliza, huu mwili ni wangu ama ni wa daktari? Hii minofu anayonifungia yapikwa kwake ama yapikwa kwangu? Basi nikasema na liwale liwe liwalo na liwe, ndugu yangu. Hivi sasa tukizungumza, bibie yuko jikoni yuaniandalie mapochopocho. Basi liwale na liwe. Tutaonana basi mzee, tutaonana mzee Bakari sasa inshallah. Asante.